Jamii.
Top Plus TV 2026, tumejua, tunasema, tunabadilisha jamii.
Myahudi Mwisraeli yule NETANYAHU siko pale, si anasema ana nguvu, aguse ule msikiti afu aone moto.
Mm.
Hataamini. Anasema kwa sababu mmekuwa, anasema maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Mm.
Kwa hiyo aliyebarikiwa ambaye ndio mrithi sio huyu wa mwili, ni wa roho,
Mm.
ni mwana wa Ibrahimu, ni Israeli ambaye ni wa roho. Niliwahi kufundisha hichi kitu, hata Ibrahimu anaenda kumchinja mwanae Isaka. Ibrahimu alimchinja mwanae Isaka.
Mm.
Maandiko hayasemi Ibrahimu hakumchinja Isaka.
Okay.
Maandiko yanasema Ibrahimu alimchinja Isaka.
Okay.
Lakini historia ya kidunia inaonyesha Isaka hakuchinjwa. Ila Mungu alimwambia Ibrahimu, nenda ukamtoe mwanao, mwanao wa pekee. Mungu abadilishi maneno, Mungu abadiliki. Mungu anazungumza anachokijua. Na ilipofika wakati wa kumchinja mwanae, alimchinja mwanae. Alimchinja mwanae nani? Mwana kondoo Kristo Yesu. Alichinjwa katika mlima ule. Lakini hakuchinjwa Isaka mtoto wa mwili.
Mm.
Ila alichinjwa Isaka mtoto wa roho, mtoto wa Ibrahimu wa roho. Alimchinja pale juu mlimani. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo, tusichanganye Waisraeli hawa na wahalisi wa Mungu na Israeli wa famba ambao sasa hivi wanatembea.
Okay.
Sasa tusome unaenda YouTube?
Eh, enda YouTube.
Nenda mjini YouTube.
Asema ina maana Mungu alipoondoa hekalu akasema ataweka kitu kingine, aliweka msikiti na sio kanisa. Jamani, kumbe kweli msikiti na Uislamu ndio chaguo sahihi la Mungu, angeweka tu kanisa. Ndivyo ambavyo aliandika.
No.
Mm.
Naomba hiyo tusichanganye.
Mhm.
Msikiti sio chaguo la Mungu.
Mm.
Ila msikiti ni suluhu ya Mungu.
Ah, hajaelewa vizuri. Okay.
Hajachagua msikiti wala hajachagua kanisa.
Eh.
Ila amechagua kitu ambacho kina uwezo wa kufanya kazi yake.
Okay.
Msikiti unaweza kufanya kazi yake, ndio maana kauweka pale Yerusalemu.
Mm. Okay. Asema
Na hakuna anaweza kuubomoa.
Okay. Sawa. Anasema unajua Yesu akujenga hekalu, waliomfuata Yesu ndio walijiita Wakristo, na ukiangalia Waislamu wanavyoishi ndivyo Yesu aliishi na watu, hivyo kufunga pamoja na kufuturu pamoja na kuwa na umoja kiujumla.
Kabisa ndivyo inavyopaswa. Hivi kuna siku nilisema Mungu atanipa neema na sijajua itakuwa lini. Nitakuja kuongea siri kubwa sana ambazo zipo katika kitabu cha Qurani kumuhusu Kristo Yesu.
Okay. Haya, huyu anasema kwamba hivi Ukristo unachezewa, Uislamu hauchezewi. Islamu wana unit, Ukristo hauna unit, ni mabepari.
Ya kabisa, vibaya mno. Hawana. Yes, na ndio maana Mungu, yes, na ndio maana Mungu aliamua kuwatumia Waislamu ili wasimamie jambo lake.
Mm, mm, mm,
Ngoja nikwambie, pale ingekuwa ndio Waislamu hapo zamani ndio walikuwa na hekalu lile la Solomon.
mm, mm,
Ingekuwa wao katika historia wao ndio wanalimiliki, afu likavunjwa, afu ikatokea lilivyovunjwa wakaondoshwa wote, afu ingekuwa mtu mmoja ameenda amejenga, labda Mroma ameenda kujenga kanisa pale, leo hili ingekuwa limebomolewa.
mm, mm, mm,
Unajua kwa nini?
mm.
Wakristo hawana msimamo, hawana umoja, hawawezi kupigania kitu chao, hawawezi kusimamia kitu chao.
Oh. Sababu bweni tu.
Wasingeweza kuungana hivyo. Yaani sasa hivi wewe ukitaka Marekani, si huyu Marekani anajiona ana nguvu?
Mm, mm,
Myahudi Mwisraeli yule NETANYAHU siko pale, si anasema ana nguvu, aguse ule msikiti afu aone moto.
mm,
Hataamini. Kwa nini? Waislamu wana umoja wa ajabu katika hii dunia. Na Mungu alikiweka hicho kitu kwao makusudi kwa ajili ya kazi yake. Na ndio inayoendelea hiyo kazi, kazi ya kulinda imani. Ukiruhusu ule msikiti ubomolewe ikajengwa hekalu, imani ya Kikristo inakufa dakika hiyo, imeisha. Utarudi ule ule Uyahudi wa zamani wa Mafarisayo na Masadukayo, watarudi hekaluni. Kafara zile zile zilizokuwa zinachinjwa zamani zitachinjwa pale.
mm,
Leo hamna kafara inatolewa. Unajua kwa nini?
Hakuna sehemu ya kutoa kafara. Hakuna, sababu kafara lazima itolewe hekaluni. Lazima itolewe hekaluni. Hekalu limevunjwa, hakuna pa kutoa kafara. Siku hekalu likijengwa, kafara zitatolewa. Na hicho kitu Mungu hawezi kukubali. Ndio maana kaweka watumishi wake waaminifu, waadilifu, wanaompenda mpaka wanakufa kwa ajili yao, walinde pale. Nawapenda mimi Waislamu.
Sasa hii message nyingine inaitwa Sabiha huyu Ibrahimu 143 anasema sasa mwalimu, kama Yesu alirudi miaka, yani nakwambia wewe sasa.
Yeah.
Sasa mwalimu, kama Yesu alirudi toka miaka 2000 iliyopita, mbona ahadi zake hajazifanya kuvunja misalaba na kuua nguruwe? Na hilo ni andiko,
Sijajua mahali alisema anavunja misalaba na kuwaua nguruwe.
na kuwaua nguruwe.
Hamna sehemu kama hiyo. Ahadi yake haijasema hivyo. Alisema yeye anatawala milele na ufalme wake ni wa amani, na amani yake haitapungua, kila siku itaongezeka. Ndicho alichosema na ninakiona kinafanyika.
Okay.
Yeah.
Nihitimishe na message moja ya YouTube. Anasema hili taifa la Israel la Netanyahu sio taifa la Mungu. Irani wana nuru ndani yao kabisa. Irani wana Mungu aliye hai.
Okay. Hiyo ni comment yake.
Hiyo ni comment yake.
Okay.
Hiyo ni comment yake.
Yeah.
Turudi kwenye message za kawaida, tusome mbili sasa.
Okay.
Tusome mbili. Si message nyingi sana. Hizi tunaweka kiporo Bishop juma lijalo nini?
Juma leo tunatembea na hii bado.
Tutatembea na hii.
Hii inaonekana hii watu wanataka wajue historia, kwa sababu hii ndio dunia.
Hii sasa hizi message hizi.
Ulimwengu uko hapo. Ulimwengu uko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, message mbili. Hii message nafikiri wanatuma mbili mbili. Nisome hii hapa, iko peke yake. Sasa mimi kwa majina naitwa Yolamu Samanda kutoka Kigoma. Je, kati ya vitabu hivi viwili kipi kinachoweka wazi kuhusu uwepo wa vita kwetu Waislamu na Wakristo?
Vitabu vipi viwili sasa?
Sijui hapo kwenye mazungumzo yetu tumezungumza vitabu gani viwili?
Labda wanaongelea Qurani na Bible.
Yes, nadhani.
Kipi kinaongelea kuhusu vita kati ya Waislamu na Wakristo?
Yeah.
Haipaswi, amna katika vitabu vyote viwili vinapaswa, vinaongea ndani na vinaongea waziwazi kuhusu unapoongelea Uislamu.
Okay.
Yaani na hichi kitu sitaki kukiongea sasa hivi, lakini
Sawa, twende kwenye swali hilo. Tunaliacha hilo. Leo tunaliacha. Yolamu.
Wanayora hilo swali linanipeleka ambapo nategemea kuongea labda baada ya miaka 10.
Okay. Haya, kwa leo mtumishi umenifungua sana kuhusu Israeli. Huo ndio ukweli wenyewe.
Yeah.
Asema huo ndio ukweli wenyewe.
Ukweli.
Hii message ya mwisho Bishop.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Anaitwa Allen Salafu huyu kutokea Mbeya.
Yeah. Ndio.
Asema imeandikwa siku za mwisho mto Efrati utakuwa kwa ajili ya mataifa ya mashariki kavu ili kupigana na vita vya Armageddon.
Efrat. Armageddon.
Armageddon.
Magedon.
Asema kwamba je, vita vya Israeli na Irani na mataifa ya mashariki, je, hii yote inahusiana na vita hii?
Vita vya Magido, Armageddon ni vita vya kifalme, sio vita vya sasa hivi. Ni vita ambavyo vilipigana na vilikuwa ni vita vya imani kati ya nuru na giza wakati huo.
Okay.
Vilipigana miaka hiyo, Magido.
Okay. Sawa.
Hii kama ni shadow tu ya hivyo vita, bado inavuma vuma kwa habari ya nuru na giza. Giza inafikiri inaweza ikaishinda nuru. Hakuna namna giza inaweza kuishinda nuru. Nuru itasimama. Itasimama hata kama tunawaona wako hawana nguvu.
Okay.
Tunawaona tunaweza tukawaburuza, lakini hawa watasimama kwa sababu wanasimamishwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema nyie mna udini sana Irani. Akaze boom la mafuta na bomu la angani ili dunia iwatambue wapo.
Mungu anawatambua hata kama dunia isipowatambua. Hapa sio shabiki.
Okay.
Inabidi mimi nazungumza tu kwamba historia inajionyesha kwamba mission ya Mungu katika Mashariki ya Kati ni kulinda imani ya Kristo.
Okay.
Hata hao Waislamu ambao wameweka pale msikiti, nimeongea muda wote, ule msikiti uko pale kulinda imani ya Kristo. Hawalindi imani ya Islam, imani ya Kristo.
Imani ya Kristo.
Tunabadilisha jamii.
Top Plus TV 2026, tumejua, tunasema, tunabadilisha jamii.